Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Idris Sultan. Filamu yake mpya ipo Netflix sasa hivi inaitwa Married to Work. Filamu nzuri sana, comedy, romantic comedy. Inaanza kule ambako inakuja kuishia itakusurprise sana. So sasa hivi iko kwenye bado iko top 10 kwa sababu hivi vitu vinabadilika haraka haraka sana.
Yes.
Okay, lakini so far imefika mpaka namba 2 katika trending ya filamu za Netflix.
Yes.
Ilifikaje hapa? Yaani mimi kwanza kitu ambacho nikusifie ni kwamba haukutuandaa kabisa katika hii. Yaani hatukuwa tunajua kuna kitu kinashutiwa na nini.
Yeah.
It was a surprise kabisa. Ilifikaje kupata hii kwanza filamu ambayo production yako imehusika kwa asilimia ngapi kwenye kutengeneza?
Yes. 50.
50.
Yes.
Okada ile kampuni ya wapi?
Ile ni distribution.
Distribution. Okay, so production ni wewe,
Yes. Pamoja na nili tumeungana pamoja na timu nzima ambayo ilikuja pia na director Philip Bresson.
na okay.
Yeah, from Kenya.
So ni sahihi kusema kwamba it's your production, it's yours. Unaweza kusema ni ya yes, ours, kushirikiana na wengi.
It's ours. Yeah.
Mlifikiaje hapo mpaka kufanya hii Married to Work?
Ilianza na email.
Oh.
Kwa email moja nakumbuka, ilikuwa mwaka 2000 na ngapi, 2019 I do believe. Nimemaliza kuiandika Married to Work by the time ilikuwa sio.
Umeandika mwenyewe?
Ndio nakuelezea sasa hapo. Nilianza kuandika kabisa Married to Work, by the time ilikuwa haitwi Married to Work. Ilikuwa inaitwa Na Kuchukia Kimapenzi.
Aha.
Tofauti kabisa.
Aha.
Ilikuwa I Love to Hate You, lakini kaibadilisha tena iwe Na Kuchukia Kimapenzi. Kwa nikawa nimeandika script na ilikuwa ni ya Kiswahili purely. Nikampigia rafiki yangu mmoja, ni mkubwa wa mawasiliano ya Netflix. Kwa sababu najua Netflix hawachukuagi movie directly. Never. Yani hata siku moja, yani mtu asije akakwambia ndio nimepeleka movie yangu moja kwa moja.
Yeah.
Lazima wanakuwa na distributors wao ambao ndio top.
Mhm.
Kwa hiyo nikamuuliza, akanitajia Okada.
Kwamba kwa huku kwenu bana wale pale.
Yes, Africa, Okada is the best. Kwa hapo ndo mimi nikatafuta, nikapata na email, nikatuma email, nikatuma na script yangu ya Kiswahili.
Yeah. Mm.
Okada hajui Kiswahili. But waka raise interest kwa sababu nadhani alikuwa na mtu ambaye anajua Kiswahili purely, ambaye anamtrust, akawa amemtumia.
Yeah.
Yule mtu ndo akamwambia hii script ni nzuri sana.
Mm.
Akamwambia tuitafsiri. Mimi nikapewa kazi ya kutafsiri tena.
Mm.
Nikaanza kuitafsiri kwenda kwenye Kiingereza. Kila naona mbona kama inakuwa movie mpya kabisa, isiyo tofauti. But I finished regardless.
Yeah.
Nilivyomaliza, Okada wakaniambia they're interested. They love it and they think tunaweza tukafanya partnership, tuweze kwenda mbele on that.
Mm.
Hatuja discuss percentages, hatuja discuss chochote, lakini tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukaingia.
Mm.
But with that note, tufikirie jinsi gani tunaweza kuifanyia restructuring hii filamu katika mahadhi mengine ili tuweze kuingiza a few more countries, kuongeza appeal.
Yeah.
Kwa hapo ndo tukaanza kufikiria jinsi gani tutamuingiza Mkenya pamoja na Nigeria. Kumbuka hakuna Netflix Tanzania, it's only Nigeria, Kenya na South Africa.
Yeah.
Tunaingizaje hiyo appeal? Hapo ndo tukampata Angela Ruhinda, ndo akaja akaiandika, alafu ikawa sijui ilikuwa inaitwaje mara ya kwanza, sikumbuki vizuri. I think kama tuliacha gap kwanza kwanza tukuandika chochote, alafu ndo tukaja kuingia kwenye Married to Work, ndo tukawa tumeita tu Married to Work.
Mhm.
Kwa hiyo the second draft na third draft zote zikawa zimeandikwa na Angela Ruhinda. Kwa hiyo most of those vitu ambavyo vilikuwa vimetoka kwenye draft ya kwanza ilibadilika, but imebakiza the pillars za what it is, lakini Angela alikuja kuipa mwanga ambao I don't think mimi ningeweza kuiona katika wakati ule.
Ikabadilika kabisa au? Ah. Okay. Talent zao, talent Angela iko vizuri.
Yes, amazing.
Yeah.
And the way she put it, mimi mwenyewe nikasema da, hii tunaenda sehemu.
Mm.
And hapo sasa ndo ikaingizwa element nyingine ya kufanyika Zanzibar.
Yeah. Mm.
But wakati kipindi naandika kwanza draft ilikuwa ni tofauti kabisa, ile kwa imebaki da peke yake.
Okay.
Kwa hii ya engo ya Zanzibar tukaja kuingiza na Nigeria, sijui, kwa sababu ile nyingine ilikuwa ni kitu kingine kabisa.
Mm.
Hii sasa hivi tumekuja kumuingiza mtu mwingine, tukaja kuingiza na mtu wa Kenya.
All these ndo zikawa sasa ndo vichwa sasa vimeingia tofauti tofauti hapo. Ndo umeshakuonaga unaangaliaga movie afu wakati inaanza logo nyingi sana. Au ndo watu wote wanaingiza input tofauti tofauti kila mmoja.
Wamehusika wao. Yes.
Kwa hiyo hapo ndo ikaja kukaa sasa yenyewe, ndo ikapigwa draft ya mwisho hapo na Angela akamaliza. Hiyo ndo tukakubaliana kwamba okay, this one let's go with it. Hapo sasa tukaanza kupangilia what's going to happen. Hapo ndo ikarudi sasa tena kwangu, mzigo unaenda kufanyikia nchini kwako, tunafanyaje?
Ah.
Kwa hapo ndo tukaanza kushughulikia mambo ya kupiga simu serikalini, Ministry of Tourism na nini, kuweza kunisubsidizia vitu, yani kupunguza cost, kupunguza ushuru na nini na vitu kama hivyo, kwenda kutafuta sponsorship za hizi sehemu nyingine zikawa.
Yeah.
Alafu ubaya kwamba ubaya, yani I know hatukupata a lot of sponsorships, yani actually tulipata almost zero. Tulipata partners wachache ambao nimewalist pale, lakini haikuwa muda mzuri wa kwenda kushoot Zanzibar. Ilikuwa ni high season, tumeenda kushoot November, na huo ndo muda ambao ndo watu wamejaa Zanzibar.
Yeah.
Asikwambie mtu November na December, that's bad. Yani bora uende Januari, uende Oktoba. Sasa tumeenda November, it was very high season, kwa tumekosa sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunataka kuzifanya. So by that time tumeenda tukamaliza, tukafanya kazi yetu, tukaja tukarudi. Tukawa tuna kampuni mbili ambazo zikawa zinapambania actually kuichukua because they loved the idea, na ile draft ya kwanza ilikuwa imetengenezwa, it was taken na sidhani kama Okada wanapenda kusema I know nitakuwa nimemweka in trouble, but movie yetu ikawa inaangaliwa either ichukuliwe na Amazon au Netflix.
Ah.
Tukaangalia of course, hata hivyo kwa sasa hivi tunaona no brainer, Netflix would be a better option.
Kweli.
Ndo tukaenda hiyo, na ndo hapo tukaanza kupiga ma discussion na nini na vitu vyote vikaanza kupangiliwa, editing ikaanza kufanyika, sauti na nini na vitu vyote vikaanza kufanyika mpaka tumekuja kumaliza na jambo likachukuliwa, tumefika hapa. But it's not a Netflix original. Sasa kinachonishtua mimi,
Yeah.
numbers inazopata, tumefika top 10 ya Nigeria, tumefika top 10 ya Jamaica, tumefika top ya Tanzania. Iandikagi numbers but ipo kwenye trending. Nchi nyingine zote za Afrika ipo kwenye trending, ambazo nimeongea mimi na marafiki zangu sehemu tofauti tofauti,
Ya Tanzania ilikuwa namba 2.
lakini haiandiki. Ya Tanzania andika tu trending, yeah.
Okay. Yeah, haiandiki. Unaiona tu kwamba zinavyojipanga.
Zote hivyo.
Ilikuwa namba 2.
Sasa hapo sijui kama ndio yenyewe ni namba 2 au tu ndio, kwa sababu najua kwenye ukiona tu trending ujue ni top 20. Umejua inakuwa ukizihesabu zote kwa pamoja pale nadhani ni kama 20.
Okay, yeah. No, ni hivyo kwa sababu sasa nilikuja kuangalia jana iko imeenda kwenye 6 nadhani.
Ni hivyo, eh? Yes.
Kwa hiyo Tanzania ilifika namba 2 baada ya ile ya kina Ashton Kutcher.
Yes, Ashton Kutcher. Na nani Reese Witherspoon, yes.
Yeah. Na Ruth, yeah, yes. Kwa hiyo ilikuwa namba 2.
Na wale wanatuburuza jamani.
Hatari.
Kwa hizo zote umeona kama hiyo ilikuwa imeenda nchi nyingi sana, but kwenye popping numbers itapop tu kwenye top 10, na tena ni lazima ni nchi ambazo ni Netflix ipo, ambao ni, I mean, nikisema ipo namaanisha ofisi, simaanishi application na platform.
Yeah. Yeah.
Ni kama Nigeria, South Africa pamoja na hatuna Netflix Tanzania.
Maana hatuna Netflix Tanzania, haipo. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuiona imeandikwa eti imefika top 10 ya Tanzania. Hapana. Kwa hiyo hapo kwetu sisi utaona tu kwenye trending.
Yeah.
So hizo numbers I have no idea zimetoka wapi. We are not a Netflix original. Netflix original of course inapigwa push kubwa, kila kitu kinafanyika. Yaani sisi kiukweli watu wameibeba hii, yani wa Tanzania sijui ni kina nani wa Tanzania imeangaliwa sana.
Yaani imeangaliwa hii movie.
Yaani mimi imenishtua. Mimi nilikuwa nategemea ka top 10 fulani kamoja tu yani. Yaani kata hapo fresh nije nitambe.
Yeah.
Sasa kama ni kukomoa, yani imekuwa kiukweli, yani namshukuru sana Mungu. It's massive. Ilianzia tu kwa hiyo email moja tu na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Ni production kubwa. Nataka nijue like mpaka kuimaliza sets zilikuwaje, dialogues na nini.
Yes.
Shout out sana kwa Mkenya yule Malaika, jina lake katika filamu.
Yes.
Jina lake halisi ni Grace.
Grace. Grace Wasuka.
Grace, she's really good na mlimatch sana.
Yes. Yes. Yes.
Ilikuwaje ma dialogues manini? Eh?
Unajua dialogue zangu ukimwangalia Zaki Mlemba, the character ambayo mimi nimemuigiza, ni mkimya.
Yeah, Zaki. Mr. Mlemba.
Ni mkimya sana. Yaani akiongea, ameongea neno moja, afa ameongea labda kwa nyodo au nini. Imekuwa character tofauti kabisa. Hata on set ikisema tu cut, mimi naongea balaa kuliko Zaki. Yaani mimi kama mimi nabonga balaa kuliko Zaki. Zaki kisha action, Zaki na back tu. Because it's the character.
Yeah.
Inahitaji afanye hivyo. Zaki amefiwa na wazazi wake, ameingia kwenye depression. Ni mtu ambaye hajali chochote. Kwa hiyo karakta yake mwenyewe ni mtu fulani,
Ni kausho sana.
yani
Ulikuwa rude sana kwa ule malaika.
kila kitu. Kwa sasa na mimi that is so different.
Yeah.
Yani kwangu mimi, yani sio Idris huyo. Sasa nafanyaje nikiwepo kwenye kitu kama hicho, alafu mkisha cut na kuwa mimi yule Idris ambaye nabonga vizuri na watu wote, nataka nisalimiane na nani, alafu kisha tu action, natakiwa nimchukie kila mmoja anayemuona pale ndani. Kwa hiyo kwangu mimi in the beginning, mwanzoni kabisa wakati tunaanza kushoot, ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu kuchukia mtu haraka haraka ni ngumu, inaweza isionyeshe on camera. Inabidi mtulie kidogo, inabidi mkae, inabidi msiongee. Ikipigwa baada ya siku ya tatu ilikuwa hata ikipigwa cut, mimi simuongeleshi.
Ah.
Yani nakaza kwa sababu I have to carry this. Nitaongea na wewe vizuri, alafu tukiingia kwenye set ikipigwa action bado mimi nakumbuka jinsi gani tulikuwa tunaongea conversation yetu vizuri, wakati wewe ndio mwenyewe unatakiwa kufurahi, mimi sitakiwi kufurahi, unaniharibia.
Yeah.
So it was hard beginning, lakini baadaye tukaenda vizuri.
Okay.
Na ni tofauti kidogo na kwa sababu tumezoea Watanzania tunapenda sana kushindana on scene. Unajua mwanangu, mbona wote mnaongea katika level sawa, what character anatakiwa kubeba hiyo kitu hapa, afanye nini? Why mnafanana? Kwa nini movie zote wewe ni wewe?
Yeah.
Why that ni trouble? Kuna watu wamenipigia marafiki zangu, mbona kama ulikuwa umepoa chief, nimefiwa. Nifanye nini?
Hatujaona manjonjo.
Kwani ungika wanatajia Ahadi nini?
Ah.
Those are different characters. Kwenye Ahadi Idris ni tapeli.
Yeah.
Mwamba mmoja ambaye anatakiwa aonyeshe nini nini vyote hivyo.
Yeah.
Sasa huku unataka nifanye nini? Nimefiwa tu nikaa naanza kucharuka na rukia watu, but hiyo tunaisahau hiyo factor.
Mm-mm.
Kwamba you have to carry the character na umbebe kama alivyoenda naye. Yule ni Zaki, that is not Idris. Yule ni Zaki.
Yeah.
So it was interesting kiukweli hata kwangu mimi.
Na chemistry ya wewe na Malaika mwishoni ilikuwa amazing sana.
Yeah. Asante.
Ilikuwaje baada ya kumaliza movie? Yaani mkoje naye sasa hivi?
We are good, we are very good. Sasa hivi tunapiga story sana.
Okay.
Fun fact. Na hisi ile ilikuwa ni kiss yangu ya kwanza kwenye movie.
Maana ile mzee ile niliona vitu viligusanishwa pale kama anavyosema Jinako gusanisha pale.
Ni kiss yangu ya kwanza, chief. Blaza.
Eh?
Asi na chanya zipige shoti. Asikwambie, unajua watu wanaona kama kawaida fresh. Bo, pale nilikuwa nimevaa suti.
Eh? Eh. Mhm.
Suti ni suruali ya kitambaa.
Okay.
Nimemkisi ya kwanza, tukawa unajua lazima zipigwe kati zinaenda na engo nyingine.
Yeah.
Nimemkisi ya kwanza. Nikaambiwa ya kwanza tulifanya kama fresh kama kisi fulani vile BASATA.
Mm. La kimaadili.
Kawaida tu. Yaani kawaida.
Yeah.
Akaambia wewe.
Hamna kitu hapo.
Rudi. Nikarudi pale.
Eh.
Sasa tukapiga. Sasa unajua katikati ya ile kitu mimi kichwani mwangu nauliza, Grace anaigiza?
Mm.
Mbona kama mziki umeanza I say nadhani kama ilivyopigwa cut kama tatu.
It felt real.
It was, yeah, bro.
Eh?
Kati ya tatu mimi niwaambia wazee hakuna kushuti wide.
Eh.
Niko na suruali ya kitambaa, hakuna kushuti wide. Ni close up tu. Mambo si mambo. Sijazoea hapana ise.
I see.
Kwa hiyo nakumbuka ile tu, afu ile unajua ni saa ngapi ile?
Yeah.
Ile scene tumeishoot ilikuwa ni saa 10:30 asubuhi.
Ah.
Saa 10:30 asubuhi hapo ndo tunaipiga ile scene, nakwambia tumemaliza.
Mm.
Ndo kumekucha. Mimi nikaingia kwenye gari nikakimbia. Sitaki kukaa karibu na Grace, nitammaliza. Nitaendelea na mambo ambayo hapo kwenye script. Nikakimbia yani mimi. Sikwambie.
I see.
Kama nilikuwa na nini na nini, hata juzi the first time nakuja kuongea Grace, Grace amebado kimbia hata kuaga.
Yeah. Mm.
Nimwambie nini? Yaani sasa hivi akiwa anasikiliza interview ndo atajua kitu gani kilitokea.
Okay.
Hajui kwa nini nimekimbia. Kiukweli ni I say this movie ina majaribu. Sikwambie. Movies mimi sielewi ninapoenda kuingia Hollywood.
Mm.
Zile scene za watu wanapiga kitandani.
Yeah.
Chief. Mimi naomba kufuli.
Wataniua.
Unaamini kwamba ndio maana mara nyingi sana unaona couples nyingi zilianza baada ya kushoot movie kama Angelina Jolie na Brad Pitt kwenye Mr.
Yes. Absolutely.
and Mrs.
Mr.
Smith, walianzia pale mapenzi yao.
Yes, Mr. and Mrs. Smith. Hata kama walipigana.
Yes, lakini mara nyingi tumekuwa tunaona couples nyingi zinaanzia hapo. Kwa hiyo unaamini kwamba hii kitu kumbe inaweza ikaanza kwa kuigiza afu baadaye ikaja kuwa real.
Yes. Na sio bahati mbaya.
Yeah.
Actually, the greatest actors wakiingizwa kwenye scene kama hiyo, kwa asilimia zaidi ya 70 wanaweza kuingia kwenye mahusiano.
Ah.
Kuna two types of actors. Kuna representative na kuna yule ambaye anafanya presentation ambayo ni presentative. Umeshaona? Sasa kuna kama nikiwa nimechanganya nadhani bwana Ujua anaweza akaja kuniambia. But nitakuelezea hao watu wawili ni wa aina gani.
Okay.
Kuna mimi ambaye utaniambia Idris, igiza kama unauza labda let's say wewe ni machinga. Unauza labda miwani. Kaka chukua miwani bani hapa tunaweza tukafikia bei. Hiyo mimi nimefanya presentative. Umeshanipata? Yaani nimehisi huyu machinga ndio hivi anatakiwa kuifanya.
Yeah.
Lakini kuna ule ambaye kwanza yeye mwenyewe anakuwa machinga. Simaanishi kwamba anaenda mtaani anafanya nini.
Yeah.
No, yani anauvaa ule machinga kiasi kwamba una uwezo wa kubadilisha wewe script katikati hapo na akajua cha kukujibu kwa sababu tayari ni machinga, haigizi tena.
Yeah.
Na huyo ndo mimi. Mimi nikiingia kwenye set nakuwa Zaki, siwi Idris tena. Kwa hata pale kwenye umeona hata kuna ile scene ambayo mimi nimechapwa kofi. Ile scene ambayo alikuja kuna mdada fulani akaja pale akaharibu mchongo mzima.
Ah, yeah. Mshikaji wako leo jirani.
Yule mdada jirani anasema kwamba nilala naye.
Yeah.
Ile scene pale maneno yote ya Kiswahili nimetunga kwa sababu yako pale kwenye script.
Ah.
Mimi takiwa tu pale niwe nimeshtuka nimefanya nini, lakini kwenye fact kama hiyo tayari nimeshakamatwa. Instinct zote, hata ile umezingua mwanangu hapa. Yaani zote hizo ni mimi tu yani nimezifanya. Sasa mtu kama huyo tayari nimeshakuwa Zaki. Navokuja mimi kumkiss malaika, trust me, nisipojikumbusha nitasahau kama simpendi kweli, tunaigiza. Kwa mwisho wa siku hata tukisema to cut, tukitoka baadaye tumeenda tumekaa dinner, I still flirt.
Yeah.
Naendeleza baadhi ya vitu na yeye kama pia na yeye amekuwa ni aina ya actor kama mimi, hajajizima na yeye. Mwisho wa siku tunajikuta tuko kwenye mahusiano.
Naanzia hapo.
Hiyo ndo aina ya actors ambao ni rahisi, lakini hizi ambazo unaingia tunaambia haya igizeni mmenanili representative, kila mmoja anakula 50 zake, watu wamekisa, hamna mtu mwenye feelings, hamna nini.
Nikimaliza hapo kila mtu 50 zake.
Lakini kama mimi I say we are in danger.
Yeah.
Yeye hatari sana.
Ilikuwa real sana. Moja kati ya scene nzuri sana ukiangalia ndio inafungia movie yenyewe. So hii imekupa picha gani? Unaonaje mbele kuzuri eh? Kwa sababu hapa tulikuwa tunapambania sana, lakini imeonyesha kwamba inawezekana kumbe.
Imenifurahisha. Yes. Kiukweli hata Watanzania walikuwa nahisi wamenichoka mimi kubaki hapa most of the time. Unajua industry inabidi toke toke, yani wapate watu watukana huko nje.
Kweli.
Sehemu ya kwenda huko, wewe ni mjinga nini? Mnatuchukuliaje? Yani lazima uwape hivyo vitu.
Yeah.
Sasa unawapaje mko hapa hapa siku zote?
Yeah.
Mnagombana. At the same time industry kama hii mnabanana. Kwa nini vijana wanakuwa hapa kila siku jamani? Leo kuna vijana wapi hapa zenyewe tunaongea mimi na wewe, kuna mtu mwingine tayari anaingia kwenye uigizaji sasa hivi.
Sure.
Tunakuja kubanana naye kwenye the same same thing. Kwa nini hautoki nje kwenda kufungua hizi njia zaidi? So I love kwamba hii movie imefanya vizuri sana, not because of me kwamba nimependa kwa sababu ni mimi nipo humo, but napenda kwa sababu nahisi imeweza kuwaambia watu wengine we can. Tuna uwezo wa kwenda kufanya vitu kule nje. Hamna haja ya kuogopa jamani, twendeni tukafanye. Sometimes labda inahitajika mtu mmoja tu aonyeshe kinawezekana kufanyika, watu wote walipuke na kwenda kukifanya.
Yeah.
That's why I love hii performance ya hii film. Ukiniuliza kwa mimi binafsi kwamba napenda nini kwa mimi kama mimi, trust me, huu mwaka napoenda kupeleka, do believe me, yani mwamko uliowekwa na watu na mimi sitawaangusha on what I want to do kwenye the film industry zote, internally na outside.
Yeah.
I do believe hata ndani yenyewe hatujagusa kile tunachotakiwa kukigusa.
Okay.
I think huu mwaka utakuwa mwaka wa moto kiukweli.
Kuna kitu nakipenda kuhusiana na movie zako, hata zile series ambazo kama radio na zingine.
Yes.
Unapenda sana kutengeneza original music tena za wasanii underground. Kwa hiyo unachukua ile role ya Pigania muziki wako, kwa sababu mwingine labda angechukua minyimbo ya Nigeria akatafuta namna namna akaweka, au akachukua msanii mkubwa na nini, lakini kuna nyimbo waga ni original alafu za wasanii hawajulikani kabisa.
Yes.
Hii waga nini hasa azma ya kufanya hivyo?
Hiyo inabidi alaumiwe Bwana Patrick. Kwa bahati nzuri mimi nilikutana na Patrick BSS wakati I was hosting, and mi nilipenda sio kwa sababu tu ni mwanamuziki mzuri, kwa sababu he's very disciplined, na industry yetu kwa kweli ina lack discipline.
Yeah. Yeah.
Yani zote ya muziki, yani entertainment industry ina lack discipline. Yani watu wana talent without discipline. Na mimi nilipenda discipline yake. Kwa yeye hata kwenye movie yetu ya Netflix kuna scene ya kwenye gari, Patrick Alsina ameimba, kuna jimbo yake pale, hata kwenye credits nadhani ukiangalia mtamkuta jina yake liko pale.
Okay.
Sasa yeye kipindi hicho ambayo tuna kazi tunafikiria, kwa nikamwambia Patrick, hebu wewe kaa pamoja na mtu mwingine ambaye our producer anaitwa Osi, Osboy Oscar.
Yeah.
Kwa kaeni, na ni marafiki, kwa bahati nzuri ni marafiki. Kwa hiyo wakawa tunakaa tunaangalia talents zipi zilizopo tunaweza kuzileta, kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe Shazam yangu karibia zote ni nyimbo za kwenye movie. You get to love them kwa sababu mwezi attach na emotion.
Umezisikia. Yeah.
Umeangalia kitu kingine kimefanyika, so I'm like there's a potential hapa ya kutap. Watu wengi sana wanaweza kuimba na wanajua kuimba, lakini platform wanaifikiriaga ni moja tu. But kwenye film this is another area ambayo wanaweza kafanya na waka monetize vizuri. Na and that's where tunafikia. Kwa kama let's say kama sasa hivi kija ikiingia movie nyingine, kama tungekuwa tukiingia Netflix original, mziki unakuwa monetized. Jinsi ile movie inavyoingia pale na kila kitu, mirabaa ambayo inacheza pale, watu wanalipwa mirabaa.
Yeah. Kabisa.
We movie limekaa Netflix huko, mziki wako unalipwa tu tukishaingia kama original.
Yeah.
Na hizo ndio eneo ambayo tunaweza tukaenda kufikia katika level hii. So I love raising most of these talents, lakini saa ingine nakuwaga hata mimi siwajui na siwezi kuchukua credit kiukweli. Mimi naweza kusema Patrick anawajua wenzake ambao nakutana nao studio, kina nani wengi wako wakinisogezeaga saa ingine.
Yeah. Kwa ana cover zaidi hiyo sehemu hiyo, kwa sababu hata kwenye radio, kwenye danga, original music naisikia mingi sana.
That's the Yes. Yes.
Okay. Sasa speaking of danga na radio, kuna mtu aliniuliza swali. Mimi actually naweza ikawa nalijua jibu, lakini nataka nikusikie wewe mwenyewe. Akasema Idris anaanzishaga vitu series alafu zinaishia njiani.
Nilijua swali kabla hujalimaliza. Ulisema Idris anaanzishaga vitu, nikajua swali.
Ehe. Hebu wajibu leo bwana. Kama radio ilianza, tumepewa episode moja tu sijui done.
Yes. Yeah. Na radio nakula matusi kuliko danga.
Ehe.
Asikwambie mtu yani.
Yeah.
Danga ni kwa sababu ilienda mpaka episode 3 online, alafu ndo ikahamia ikaenda DSTV.
TV, yeah.
Lakini huku, ai, huku imekuwa moto kwa sababu sijaipeleka kokote.
Yeah.
Radio is very costful kuitengeneza yenyewe kama
Mkwanja mrefu unatumika pale.
sana, kwa sababu
Alafu unauingiza vipi kwa sababu unaweka YouTube tu?
that's the point.
Yeah.
Ni tofauti na kutengeneza mziki. Mziki mtu utakuja kwa sababu watu wengi wanasemaga, hata hii movie yangu wanasema kwani huweki Netflix? I mean haweki eti haweki YouTube.
Yeah.
I'm like, unapataje?
Mbona YouTube haipo? Yeah.
We ni mara ngapi umeenda kuiangalia movie mara tatu kama ulivyoenda kusikiliza mziki mara tatu?
Yeah.
Because kila ukisikiliza mziki unaingizia hela.
Yeah.
Kwa mimi kwa mziki wangu ukikaa naweza nikaingiza hela kwa wewe mara tatu, lakini kwa movie umeshaangalia mara moja, imetoka, unataka episode ya pili.
Kweli.
Mimi napata hela lini? It would make no sense. Kwa inatakiwa ilipiwe hiyo.
Yes.
Lakini kwa jinsi ninavyojaribu kutengeneza mahadhi pia na tofauti, unaenda kuweka wapi? But I'm just showing kwamba hiki kinawezekana, kinaweza kusogea mbele. Kwa speed itabidi watu wasubirie katika speed yangu mimi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwa anadeliver hapo kabisa.
Yeah, kweli. Kwanza nawapa bure ujue, unawapa bure.
Nikianza kuweka kwenye platform ambayo nikasema jamani, nichangieni hapa shilingi 50 50, shilingi 100, shilingi 200, kwa kweli ni daini
Ehe. Yeah. Mnaweza mkanilaumu sasa.
live. Hakuna kitu ambacho nimekianzisha in terms of series akijaendelea.
Yeah.
Hakuna. Danga imeisha, imemaliza mpaka episode ya mwisho, imemaliza kila kitu.
Yeah.
Haijamalizika YouTube.
Yeah.
Imeenda on TV na ikawa inaangaliwa. Lakini radio itwende kwa speed yangu. Lakini akitokea mtu akisema, "Hey, jamani mpunga huu hapa." Sawa, hapo mtanidai kwa kweli. Lakini hicho ndio kitu ambacho kinarudisha nyuma sana kwenye film.
Okay.
Na ukiangalia quality iliyopo kwenye radio, you know unahitaji hela kiukweli yani.
Hatari.
Na ni timu kubwa sasa inafanyika. Hiyo timu itakaa hapo, tunaweka tu vitu vya bure, watu wanalishaje familia zao? Hata wao wasingeelewa yani. Ni hayo tu lakini.
Oh yeah. I hope amekuelewa. So unaandika script zingine vile vile?
Yes, kwa sasa hivi na movie nyingine ambayo naiandaa, niko bado kwenye research stage, construction.
Okay. Aha.
Natafuta kutengeneza proper details za hiyo movie kwenda mbele, but it's a family movie, na nafikiria inaweza katoka nadhani mwaka huu katikati au mwishoni. Itakuja kuongelewa muda wake ukifika.
Oh yeah.
Sipendagi kuwapa watu kuna kitu fulani napika.
Kizuri ni kwamba tayari kule Netflix ushatengeneza CV. Tayari ushaelewa kwamba mimi naamini kwamba utakuwa mwenyeji.
Kwa shukrani ya wananchi, maana wananchi wamelivaa hilo kwa kweli.
Yeah. Sure.
Yes.
I mean, nadhani inatakiwa uwaambie kabisa. Tell them kama shukurani kwa walichokifanya.
Jamani asanteni. Jamani asanteni sana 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 sana. Kiukweli najua kuna wengine hadi wamelipia watu account. Unajua kuna watu walikuwa hata hawajaigi kuingia kabisa, yani live.
Zilikuwa hazijalipiwa, wamelipiwa waangalie.
Na tena kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni by the time sisi tuna roll out movie yetu ya Married to Work, Netflix ndio wakawa wameondoa mambo ya kushare. Kwa hiyo watu imebidi kila mmoja awe na account yake. Kwa hiyo najua kuna watu ambao wameweza kusupport sana kwenye platform pia ambayo nilikuwa nimekaa mimi kila siku asubuhi naenda kudiscuss ya Clubhouse, watu wamepush, watu wameweka profiles, wameweka nini, wameweka yani so much, watu wanaongelea, kila chumba kikifunguliwa kikifungwa people wanaongelea.
Yeah.
Twitter watu wameongelea sana, Instagram watu wameongelea sana, other platforms sijaweza pia kutrack kuweza kuangalia. Najua hadi kwenye status watu walikuwa na post sana kwenye WhatsApp.
Okay.
So ni movie ambayo haijatoka tu kama mimi nimeitoa, ni movie ambayo watu wote nyinyi mmeweza kuivaa na kuweza kuifanya ni movie yenu ya Kitanzania, and I hope tutaendelea hivi hivi, na hata kwa anayefuata mwingine na hata kwa mimi pia za kwangu zinazokuja pia tutaweza kulivaa kwa ukubwa katika hali hii. I do believe hii ndio njia itakayofanya industry yetu kuwa kubwa sana. Kwa asanteni sana kwa hayo, najua mabando yenu mmeyatumia, na nitatafuta njia ya kuweza kurudisha heshima, kuweza kulipia hao mabando yenu. Asanteni sana.
Idris, sema asante sana.
Yeah.
Mimi kama unavyojua mimi ni big fan mzee.
Shukrani sana. Na wewe sijakushukuru, asante sana sana kiukweli. Najua umepost zaidi ya mara tatu mara nne kwanza unaangalia.
Mimi napenda vitu vizuri.
Thank you very much kiukweli. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na tuna wajibu sisi ndio tunabebana kwa sababu nisipofanya mimi asipofanya mwingine watajuaje?
Kabisa.
So na ni kitu kinabebeka, ni production kali, story kali, kila kitu.
Asante.
So unastahili.
Na umekuwa consistent. I think wewe ni media pekee inayovumbua vipaji ambavyo watu hawavijui. Yaani ni wazi kwamba uweki kitu kwa sababu kitakupa wewe attention, kwa sababu kitampa mtu attention ambayo itamsaidia sana yeye.
Yeah. No. Yeah.
I hope wana appreciate. Sijui kwa sababu mimi na appreciate wewe unavyowafanyia.
Yeah, sana. Sana.
Sasa kama wao sielewi.
Sana. Wana appreciate sana. Mimi na I love this. Yani ni kama ulevi wangu. Kwa hiyo hata mtu asipo appreciate, ingawa asilimia 95 na appreciate, nimeshamaliza kwa sababu najisikia raha kufanya hivyo.
Nzuri. Mzee kaongeze, wewe ni philanthropist. Hii ni philanthropy.
Okay. Sio lazima nitoe hela.
Sio lazima, kwa sababu unachowapa ni kitu ambacho wanaweza kulipia sehemu nyingi sana.
Sure.
Lakini wewe kivalue kile kama pesa. Ni kama boss, Rihanna amelipwa kufanya nani?
Sikuwahi kuiwazia hivyo. Hajalipwa pale.
Lakini unajua wameingiza shilingi ngapi?
Nyingi sana.
Sasa si hiyo amelipwa.
Yeah.
The way hiyo show inaenda kumpa hizo hela zote.
Kwenye mabiashara yake na vitu vingine.
That is what you're doing kwa hawa vijana. Ni umewapa hela ndefu sana kiukweli.
Yeah.
Wakiweza wakuletea hata hela baadaye watu. Lakini shukrani au wao na wao wawafanyie watu wengine hivyo hivyo pia.
Yeah.
You are doing very good kiukweli.
That's amazing. Thank you so much mzee. Bila shaka umeenjoy pia na wewe.
Asante sana.
Tafadhali kama hujaitazama Married to Work, tafadhali nenda kaitazame, enjoy. Haya yote tuliyosema, kama wewe hauta experience kwa kuangalia, basi utakuwa unajinyima raha nyingi sana. Kama una access ya Netflix, tafadhali fanya hivyo. Na tumuombee Idris, anaipambania sana hii nchi, au sio? So tumuombee ili aweze kufanikiwa anachokifanya.
Kama wewe ni mwanajeshi wa JWTZ, wewe ndo unapambana kuliko mimi kwa ajili ya nchi. Samahani, ameharibu. Ni wewe. Mimi nafuata tu baadaye.
Au sio? Asante sana na kwaheri.